Toa shukrani kubwa kwa dhati kwa serikali yetu, Rais wetu John Pombe Magufuli, tunamshukuru sana kwa kutuwezesha wamama, na vile vile tunaomba haendelee kutuwezesha kwa sababu sisi tuko tayari kuchangamana na yeye. Kikundi hiki kina wanachama 15 ambao ni wanawake na kimeanzishwa mwaka jana ambayo ni 2019. Kikundi hiki tupo katika ufugaji wa nyuki Mbangala. Matarajio ya hiki kikundi, tunatarajia kufuga nyuki na tuna mizinga 70. Matarajio yetu tukiendapo kama tutafanikisha hili zoezi, matarajio yetu ni kusaidiana sisi kwa sisi na kusaidia watu ambao wasiojiweza na wanafunzi ambao ni yatima. Serikali tunaomba itusaidie hapa tulipokuwepo, tunajitegemea wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hela ambayo tulipewa na serikali ndio iliishia penye kununua mizinga na vitu vidogo vidogo ambavyo tulivyoviweka kama mnavyoviona hapa.
Tunashukuru kwa awamu hii ya tano, tunamshukuru viongozi wetu wote kwa kutuwezesha sisi kama akina mama kupata huu mkopo. Tunaomba tuongezee penye mapungufu, atuongezee. Nasema asante sana kwa awamu hii ya tano.
Katika wilaya ya Songwe misitu iliyopo ni misitu ya asili ya miombo, ambapo ndo ni asali ambayo inakubalika kwa viwango na ni asali nzuri. Kwa hiyo tuna ufugaji wa nyuki wakubwa au nyuki wanaouma, ambapo ndo haya maeneo mnaona tunafuga, lakini pia kuna vijiji vingine pia kuna maeneo yanafaa kwa ajili ya ufugaji wa nyuki wadogo au nyuki wasiouma. Katika mradi huu, eneo hili tumelitenga kama halmashauri kwa ajili ya mradi wa ufugaji nyuki, na tumewezesha kijiji kutenga eneo hili ambalo litatumika kwa ajili ya wafugaji na wawekezaji mbalimbali. Tayari tumeshapima hili eneo, tumepata eka 150 ambazo zitatumika kama shamba darasa la halmashauri, na tayari hivi vikundi vilivyoko hapa tuna vikundi takriban 4. Kikundi kimojawapo ni cha Malkia ambao wamepata uwezeshaji wa halmashauri kupitia mkopo wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu shilingi milioni 10. Lakini tuna kikundi kingine kinaitwa Vijana Fursa Group. Hicho kikundi kinafanya shughuli za uchakataji na ufungashaji wa asali, kipo pale Mkwajuni, lakini pia kinafuga nyuki katika eneo hili, na halmashauri tumekiwezesha kiasi cha shilingi milioni 15. Lengo ni kwa ajili ya kuwasaidia wafugaji wanaofuga ili waweze kupata soko la uhakika, ili wao wanunue kwao na sisi kama serikali tuendelee kuwasaidia katika kuwezesha wafugaji wetu na kuwa na soko la uhakika. Lakini pia tuna kikundi kingine kinaitwa Mazingira, kiko hapa, kina mizinga 20 ya kisasa. Ni kikundi ambacho kina mchanganyiko, wapo watumishi na watu wa kawaida. Wameona fursa kubwa iliyopo kwenye sekta ya ufugaji nyuki, wameanza kufuga kisasa. Tuna kikundi cha nne kinaitwa Kinyunjimba. Hicho ni kikundi cha asili yake ilikuwa ni kikundi cha wavuvi, lakini wakaiona fursa pia ya kufuga nyuki. Kwa hiyo wameanza kufuga na tayari wamepata pia uwezeshwaji kutoka kwenye kampuni ya madini ya Shanta mizinga 150, nao wanafuga katika eneo hili. Na tayari Shanta wameshakubali na wameingia mkataba na vikundi hivi kwa kuhakikishia kwamba asali yote watakayovuna katika eneo hili watainunua wao. Na tayari vikundi ambavyo vimeanza kuzalisha wanauza asali katika kampuni ya Shanta. Kwa hiyo pia tuliona ni fursa kwa kikundi cha kina mama kuanza mradi huu kwa sababu tayari soko la asali lipo. Ukiacha hiyo kampuni ya Shanta, lakini uhitaji wa asali bado ni mkubwa ukilinganisha na uzalishaji katika eneo hili. Na tambua kwamba kuna mazao mengi ambayo wafugaji wetu bado hawayavuni, aidha kulingana na kutokuwa na teknolojia ya kuweza kuyavuna au kutokana na mazoea, kutojua au kutotambua kwamba kuna soko la hayo mazao. Kwa sasa tunapata mazao tunayovuna ni mazao mawili ambayo ni asali na nta, lakini kuna fursa kubwa kama tutaweza kuboresha teknolojia yetu na kuwekeza vizuri kwenye mradi huu, tunaweza kuvuna maziwa ya nyuki ambayo yana soko kubwa, tunaweza kuvuna sumu ya nyuki, tunaweza kuvuna propolis ambayo inatengeneza sana madawa na baadhi ya na gundi kutoka kwenye hiyo mazao. Lakini uwekezaji katika sekta hii unahitaji gharama, na tayari kama halmashauri Tumekubali kuingia hiyo gharama na tumetenga pesa ambazo zitatumika kuendesha hiyo miradi, na tutatumia pia fursa ya kutangaza kwa wadau wengine ambao wako tayari kuja kuwekeza katika sekta hii. Ndio maana tayari tumeanza kutenga maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji katika sekta ya ufugaji nyuki, ili mwekezaji anapokuja awe na uhakika wa kuwekeza na kupata kile anachokihitaji. Tunayo makampuni mbalimbali tayari tumeanza kuwasiliana nayo na tayari yamefika kwenye eneo hili, lakini tunaishirikisha wizara pia imefika na itatusaidia kwenye kutenga baadhi ya maeneo, na tayari tunaandika maandiko kuomba kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza kuwekeza katika hii sekta. Na kwa kuanza mwaka huu tumepata miradi minne ambayo inawezeshwa na Mfuko wa Misitu Tanzania ambayo itagharimu milioni 118 katika mkoa wa Songwe.
Katika miaka mitano hii halmashauri ya wilaya ya Songwe imekopesha jumla ya shilingi milioni 845,350,000 kwa vikundi 162, ikiwa vikundi 111 ni vya wanawake na vikundi 47 ni vya vijana na vinne vya walemavu. Na sisi katika kuendeleza wananchi kuondokana na umaskini, halmashauri kila mwaka inatenga hela kwa ajili ya kuwawezesha makundi hayo maalum ambayo ni wanawake, vijana na walemavu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.